A couple of matches on the cards today. Let's quickly run through those matches for the weekend. Mathare United already with a 1-0 win against Ulinzi Stars. Shabana will be, or rather are in action. That match was kicking off at 2 p.m., so it's just started, hosting Sofapaka at Gusii Stadium. And then Tusker will be taking on Bandari. FC Leopards take on APS Bomet. And then we also have a number of fixtures tomorrow. Murang'a Seal will be taking on Bidco United. Homeboys host Kariobangi Sharks. And Gor Mahia will be taking on Mara Sugar. And on Monday, Posta Rangers face KCB. And the other fixture that we have, Kenya Police will be taking on Nairobi United. Those are the weekend fixtures that we have when you talk about the Sport Pesa League. So we still stick with the Sport Pesa League. And remember, FC Leopards will be taking on APS Bomet, and they say this probably will be their season to win the league. Currently, they lie second on the log with 30 points, and they are separated with Gor Mahia by goal difference, although Kogalo have a game in hand, but they feel that they have the right momentum at the moment. Let's listen in.
Kwanza naweza sema tunashukuru God kwa hizo point 6 ametupatia. Then ukiangalia pia mood kwa camp, mood ni professional sana. Naweza sema pia tangu ni sign kwa hii team sijai feel hivi, like una feel tu watu wako ready to go to the next match. Watu wako anxious siku ya game ifike. Hata ukiangalia zoezi venye watu wana work, watu wako very professional. Coach amewin hiyo coach of the month ya December. Naweza sema tuko very proud of him, tuko very happy ameachieve. Naweza sema ndio ya kwanza tangu akuje hii club amewin hiyo individual award, and naweza sema pia he deserves it a lot. Ukiangalia venye tumekuwa tukiperform, ametupush sana na tu encourage. Results hapo mbele zilikuwa mbaya, but haku give up on us, and congratulations to him.
Personally, kwa sababu ya ile competition yenye tuko nayo hapa, in order ndo nipate hiyo chance ya kucheza lazima ni kuwe on top of my game, kwa sababu my competitors pia wako vizuri, the likes of Stuba. It's good kukuwa na healthy competition kwa hiyo department, na ndo kwa maana tunaendelea kusukuma team vile inafaa.
Tunazidi bado kuinstill the belief kwa mpaka wale watu walikuwa na doubt. The belief iko kwa players, so kwa mafans wale walikuwa na doubt, tunazidi kuinstill the belief that we are going for the title. Feeling iko poa, hata ukiangalia kwa mazoezi, at least kila mtu anataka kuimprove, na kila mtu akiimprove inamaanisha performance ya team ita improve.
Nadhani ukiangalia enyewe kweli tumekuwa na drought ya mabao. Ukiangalia sana sana, ukiangalia mastrika yetu pia walikuwa wana struggle kufunga, but unajua Senyonjo amekuja akaleta something different. Sasa hiyo something different imefanya wale players wanacheza same same position utapata pia wame up game yao juu, pia lazima pia waanze kufikiria kufunga, na itakuwa sasa at least itakuwa inatusaidia ku get results.
Yes, that is FC Leopards. They will be taking on APS Bomet. Now, let's move away from FC, but still stick with the Sport Pesa League. And Bandari will be taking on Tusker FC today in the Sport Pesa League. And yesterday, they unveiled new players who they feel